Kwa hiyo ina maana yale yote uko unaniambia, ina maana yote umesingizia. Hivi nyinyi mna matatizo gani? Mbona mnanichezesha sana akili yangu? Wewe unakuja unanishtakia. Kaa kwanza utulie. Wewe umekuja umenishtakia mume wangu saizi hanilishi. Fanya kadha kadha. Tena jambo kubwa ukaja kueleza kwamba mume wangu sasa hivi ananiingilia kinyume na maumbile. Mambo makubwa ya namna hii wewe umeyatoa wapi? Kiislamu wewe. Tena una wazazi. Mimi nimekusimamia katika kuwa walii katika ndoa yako.
Nitaenda wapi?
Utajua mwenyewe kwa sababu jambo ulilofanya ni kubwa. Kwanza umeishushia mimi heshima. Wewe wakuja kuniambia mambo haya. Unatengeneza vitu vya namna hii, nani amekudanganya? Ama maneno mazito ya namna hii, nani amekupa maneno ya namna hii?
Marafiki zangu.
Jambo la kukusaidia kuanzia leo, lete toba, omba istighfari na msamaha kwa Mwenyezi Mungu na ujibidiishe katika ibada za swala tano. Huenda Mwenyezi Mungu akakusamehe katika ile ulilofanya. Sasa majuto yenyewe utakayoyapata kuanzia leo, laisa bi awwalihi wa akhirihi, ni majuto ambayo hayana mwanzo wala mwisho. Kila siku tunayasema katika misikiti na darasa zangu kila siku kwamba wanawake na wanamume, iogopeni sana siku ambayo vitatoa ushahidi ndimi zenu, utatoa ushahidi mikono yenu, utatoa ushahidi miguu yenu katika yale mlikuwa mkiyafanya.
Niombe msamaha kwa mume wangu.
Siwezi kukuombea msamaha kwa mwanamume kwa sababu jambo lililofanya ni kubwa, ile ndoa imeshavunjwa. Baada ya miezi miwili mume yule amekaa akiona naye kakasirika, kaamua kuchukua vitu vyake, kapata mwanamke sijui wapi, kaoa, kaenda nchi za nje. Na itakuwa ni fundisho kwako na kwa hao utakoenda kuishi nao, ukawaambie na hao wale kudanganya kwamba jambo hili mlioniambia ni baya na mwisho wake huwa ni majuto. Zaidi ya hapo sina cha kusaidia, beba begi lako nenda unakojua wewe. Mashehe wengi thamani zao na sifa zinashuka kwa sababu yenu nyinyi. Sasa unajiuliza kitu gani? Tena sitaki mambo ya kulialia hapa, nitakutia bakora sasa hivi. Na kuhesabia mpaka tatu. Beba begi lako nenda unakujua. Gharika ya Mwenyezi Mungu ikiteremka hapa kwa hayo uliyoyafanya itakuja kuwa tabu. Naomba beba begi lako. Sasa nakutia bakora sasa hivi. Beba uende. Wanawake namna gani nyinyi? Mnasingizia singizia vitu vya ajabu ajabu. Oh, mume wangu anifanyia hiki, mume ananiingilia kinyume na maumbile. Wanawake gani nyinyi? Haya mambo kila siku tunayaharamisha hapa na Mtume kayasema kila siku. Anayasema kupitia katika vitabu vyake na mashehe pia wanayasema. Leo unakuwa unafanya jambo kubwa namna hii katika maisha ya ndoa, unasingiziwa, unaingiliwa kinyume na maumbile, shekhe anavunja ndoa, mnaharibu sifa za mashehe nyinyi. Assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya'i wal mursalin habibina wa sayyidina wa shafi'ina rasulillah bin Abdillah sallallahu alayhi wasallam, amma ba'd. Watazamaji wote ambaye mmepata kuiangalia filamu hii ya maadili, naihusia nafsi yangu pamoja na kukuhusieni kunako kumcha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Bilhakika filamu hii imemhusu sana Bi Sabrina binti Yahya na Bwana Qasim ibn Khamis katika maisha yao ya ndoa. Pia tumeona vikwazo vingi na visa vingi ambavyo mwanamke huyu amevifanya. Si tabia yake, lakini ameonyesha katika zile tabia zinazofanywa na baadhi ya wanawake katika maisha yao ya ndoa. Kwa hiyo nakuhusieni mama zangu, dada zangu ambao mnaitazama filamu hii, kila mmoja ajifunze yaliyokuwa mazuri na mema kwa kupitia katika filamu hii. Kwa wale ambao wameingia katika mkataba wa maisha ya ndoa, basi wasilete maneno ya kulaghai kwa viongozi wa dini. Kwa hiyo siku zote watabaki mashehe wanalaumiwa, viongozi wa dini, makadhi na viongozi mbalimbali ambao wanafungisha ndoa katika jamii kwa kufuata mtiririko na maneno ambao wanatoa na ndoa, kumbe kwa njia ya kudanganya, kwa sababu siku zote shekhe anahukumu mambo ya nje, hukumu ya kujua siri ya ndani ni ya Mungu peke yake. Kwa hiyo shekhe aliyehukumu hana makosa, makosa yanarudi kwa ule binti, kama Mtume alivyosema kwa kupitia kwa Mwenyezi Mungu, siku zote mwisho wa mwenye kusema uongo huwa ni kujuta, na majuto ya binti huyu tumeyaona, si jambo zuri kisheria na si mwenendo wa Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam. Pana vikwazo, hakuna maelewano, basi kaeni chini, ombaneni radhi, ombaneni msamaha. Lakini pia kama hamwezi, wapo viongozi wa dini, mkawataki ushauri, Watakushaurini kwa kutumia kitabu cha Mungu na sunna za Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Kwa hiyo wanawake wengi ambao wako katika masala ya ndoa ama wameingia katika ibada ya ndoa, si vizuri tusiwape nafasi wanawake wa nje, tuishi nao vizuri katika mambo mengine ya kijamii, lakini wanapokuingilia katika maisha yako ya ndoa, tusikubali kudanganyika, tusikubali kughurika katika nafsi zetu kwamba mume wako huyo mbaya, mume wako hivi, mume wako hivi. Hayo yote wanayafanya hawa ni mashaitani, ni lengo ni kuharibu na kuondosha sifa ya ndoa katika jamii. Kwa hiyo naihusia nafsi yangu pamoja na kukusieni wale ambao wameingia katika maisha ya ndoa, Mwenyezi Mungu akuhifadhini katika ndoa zenu, lakini pia vikwazo vyote Mwenyezi Mungu aviondoshe. Lakini pia wale ambao wanajiandaa kuingia katika maisha ya ndoa, basi Mwenyezi Mungu atakujalieni mtapata wake wema, mtapata waume wema, na mjihifadhi, mjilinde, msiwe kama binti huyu ambaye amecheza kuonyesha jamii namna gani ilivyoharibika katika masala ya ndoa. Kwa hiyo mwenye kufuatilia filamu hii atalipwa vizuri na Mwenyezi Mungu na ana fadhila kubwa kwa kuwa anajifunza mambo ambayo ametuamrishia Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa kupitia kwa mtume wake Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Wama alaina illa albalaghul mubin. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.